Lakini tuje moja kwa moja kwa eneo bunge la Kibra kwa sababu taka tuweze kubadilisha mtazamo wa wananchi kupitia kipindi cha Sema na Citizen, kwamba mwisho tusiangalie nembo ya chama, tusiangalie mgombea alivyo, kabila na kadhalika, tuweze kuangalia maswala ambayo yanamgusa mkazi wa Kibra. Nyinyi mnatoka katika eneo bunge la Kibra na niko na Bwana Alutalala Mukhwana ambaye tutakuwa tunasaidia sana, maana anaijua historia ya Kibra, mzaliwa sawa eneo bunge la Kibra.
Mzaliwa mimi
Kwa hiyo wewe pia unajua ni Kibra gani mnayohitaji tangu mwaka 80.
tangu 80.
Kwa nafikiri pia leo nitamchukua kama mwenyeji wa eneo bunge la Kibra, na bila shaka nitaanza kwako kabla tuje kwa Bwana Alutalala Mukhwana. Huu ni uchaguzi ambao unakuja. Nataka tuweke uchaguzi huu pembeni tuweze kuangalia Kibra kwa ujumla. Kibra gani mnayohitaji?
Asante sana. Mi naitwa Mark Vivian, kiongozi pale Kibra, na miaka nilizaliwa na kulelewa pale. Na kwa hivyo leo hii unaponiuliza kwamba ni Kibra aina gani ambayo unaipenda, ni Kibra ambayo kila mtoto anayezaliwa pale ana haki ya kupata elimu, ana haki ya chakula, ana haki ya malazi, ana haki ya nyumba, katika miundo msingi tu ya kwamba tungelipenda tuwe na Kibra ambayo mazingira yake yanaweza kukuza talanta, yanaweza kukuza vipaji na viongozi adilifu.
Hiyo ndio Kibra mnaweza kuhitaji. Tuende kwa dada yangu, labda pengine tuende kwa kaka kabla ya kwenda kwa binti kuweza kuzungumzia. Kibra ni eneo ambalo lina watu makabila tofauti tofauti. Mmetangamana watu makabila tofauti, dini tofauti tofauti. Ni nini kimtazamo wenu wakati mnaangalia hawa viongozi? Nini ambacho kipewa kipaumbele? Kwa hiyo atakayeweza kuweza kuchukua uongozi kama mbunge wa Kibra ataweza kuibadilisha hii Kibra kesho na kesho kutwa?
Mwanzo kabisa kwa majina naitwa Ben Oko, kiongozi Kibra, pia mkazi na mzaliwa pale pale Kibra. Kwanza kwangu cha kwanza kabisa ni kwamba tumesema kwamba kuna tabaka mbalimbali, kuna kabila mbalimbali, kuna zile dini mbalimbali ambazo ziko pale. Yule kiongozi ambaye ningependa kumwona akija pale, yule kiongozi ambaye ataweza kuleta watu pamoja ili waweze kuishi wote kwa amani jinsi ambavyo walikuwa wanakaa pale zamani. Manake kwa sasa hivi tunaona kwamba Kibra imeweza kugawanyika kabisa, na kile ambacho kimeweza kutugawanya ni hiyo hiyo siasa, na naamini ya kwamba pengine hiyo hiyo siasa ndio tunaweza tukatumia ili kwamba iweze kutuunganisha zaidi. Naam.
Wewe unasema kwamba unataka kiongozi ambaye hataendeleza na kuleta mgawanyiko zaidi. Maanake unakubali kwamba wewe kama mkazi wa Kibra unakubali kwamba kuna mgawanyiko ima wa kisiasa, na mgawanyiko labda kuweza kuzungumzia ni mgawanyiko wa kisiasa pekee kwamba akija aweke kuweka sera zenye uadilifu, ama ni mgawanyiko kimtazamo wako kwamba wa kikabila, wa kihali, wa kimali, nini ambao unaweza kuchangia?
No, kuna mgawanyiko kweli sana kabisa, kuna mgawanyiko wa kisiasa na sana sana pia kuna mgawanyiko wa kikabila. Manake leo hii pale Kibra utaangalia kwamba kuna kabila mbalimbali ambao unaangalia kuna zile sehemu ambao wanachagua kuweza kufanya nini, kuweza kuishi. Hapo zamani haikuwa hivyo, ilikuwa unapata mtu anakaa sehemu yoyote ile pale bila kujali akina nani ambao wanakaa pale. Leo hii ukiangalia kuna vijisehemu ambapo labda unapata kabila fulani inakaa pale. So leo hii nikitafuta nyumba na try kuangalia ya kwamba watu wa kabila gani ambao wanafanya nini, wanaishi pale. Na hii ni shida kubwa ambayo imeletwa na siasa. Ukiangalia wale MCAs wetu ama MPs wetu ambao wana aspire, mara mingi unapata kwamba wanaleta watu wana import watu wa makabila zao ili waweze kuja kupiga kura. Naam.
Naam. Naam, shukrani sana. Tunaweza kuweza kuendelea na kuweza kupata maoni tofauti tofauti, labda pengine nitaweza kutoa kipaza sauti kiweze kushughulikiwa, lakini nataka uweze kupitishia kwa kina dada nao tuweze kusikia kauli yao ambayo inaweza kuendelea. Kitu ambacho ameweza kukizungumzia na hapa amesema kwamba anataka Kibra ambayo ina elimu inapewa kipaumbele, anataka Kibra ambayo swala afya linapewa, lakini hajatuzungumza kwa undani. Lakini ndugu yetu huko amekuja kwa hoja moja ameweza kushangaza, amesema wazi kwamba Kibra imegawanyika. Hawahitaji kiongozi wa kuzidi kugawanya Kibra, wanataka kiongozi wa kuweza kuimarisha Kibra. Kauli zako zinaoana na kauli zake ama zako tofauti?
Okay, kwanza kwa majina naitwa Aisha Said na mimi ni mkazi wa Kibra na pia mimi ni kiongozi Kibra. So ningependa kusema Kauli yangu inaambatana na mambo hayo ambayo amesema. Unajua, kwa muda mrefu Kibra imejulikana kama area ambayo maendeleo hakuna, unemployment na hizo mambo zote. So ile Kibra ambayo tuna, na pia hata ukiangalia uchaguzi zote Kibra ndo inakuanga hotspot. Watu wanajua tu Kibra huko kuna vita. So ningependa kuagree kwa mambo ambayo wamesema. Saa hii tunataka Kibra ambayo wanasiasa hawakuji kutugawanya tena, wanakuja kutuleta pamoja. Na pia tunataka Kibra ambayo kila mtu anaweza access the basic needs kama masomo, chakula, malazi na mambo kama hayo.